Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha kitu kimoja ambacho kimebakia nadhani ambacho hatukuweza kukiongelea ni hichi Animation Painter. Namna gani ambavyo inafanya kazi. So ukiweka tu kasa yako hapa juu katika hii Animation Painter, tayari unaona umeletewa keyboard shortcut ya kuweza kufika hapa na kuweza kuselect hii setting ya Animation Painter, lakini pia kuna maelezo yake Animation Painter ni kitu gani na inafanya kazi vipi. Unaweza kupitia na ukaweza kupata more knowledge kwa kuangalia na kusoma information kama hizo. So hapa katika slide yangu kwa sasa nipo na picha ambayo ina animation tayari nimeweka ni flying, lakini pia nipo na believe, nipo na you ambazo pia zina animation lakini zipo katika triggered form. Kwa nahitaji mimi kuweza kuondoa animation zote hizi na kuanza upya. So nita click katika hii ya believe, nitakuja ku click none, itaondoa animation, lakini pia katika hii text box ya you nita click none, animation imeondoka, na katika hii picha nita click none ili kuweza kuanza upya na kuweza kuoneshana hii Animation Painter inavyofanya kazi. So nitakuja katika picha yangu hapa, nitakuja nita click flying na tayari nimeweka animation hiyo ya flying katika picha yangu. Sasa nahitaji mimi hii effect ambayo nimeiweka ama hii animation katika hii picha yangu ambayo ni hii flying, nahitaji kuzipa hizi text box zangu mbili zichukue animation hii ambayo nimeipatia picha yangu. Na hii itakusaidia sana. Pengine unajiuliza, si ni just ni kuclick tu hapa katika text box yako ukaja kuclick katika hii animation yako ya flying? Sawa, kwa vile pengine animation yako ni simple tu, haina vitu vingi. Sasa inatokea muda mwingine umeweka animation kama hii katika object yako na ukaipa animation mbalimbali, pengine ukaweka emphasis hizi, ukachagua pengine iweze kuspin, iweze kuexit, pia ukaipa animation fulani ya kuexit, na pia ukaweka trigger na vitu kama hivyo vingine ambavyo unaweza kuviweka katika kipengele hichi cha animation katika object zako. Sasa hiyo itakuia ngumu wewe kuweza kuselect hii object yako na kuweza kuzipa moja moja, ukaanza flying, ukaja katika emphasis hizi ukaingiza, ukaja katika exit ukaingiza, ukaipa animation kama ilivyo hii ya picha, inakuwa ni ngumu. Lakini kwa kupitia Animation Painter inakuwezesha wewe kucopy hii animation ya object yako na kuipaste katika object nyingine, na animation zote ambazo utakuwa umeziset katika animation ya object hiyo uliyocopy, basi hiyo object nyingine uliyoipaste hizo animation itakuwa imechukua sifa zote za hiyo animation uliyoipa object hiyo. So moja kwa moja, mfano nimeiselect hii ambayo ni picha flying, ina animation hiyo, na kuja na click Animation Painter, na tayari kasa yangu ukiangalia imebeba icon fulani, alama fulani kama ya kupaint hivi, ikimaanisha hapo tayari nina uwezo wa kuclick sasa object nyingine ambayo nahitaji kuipa animation kama hii ambayo niliselect na kwenda kuclick Animation Painter. Kwa mimi nitakuja katika hii believe, nita click text box yangu hii na tayari itapewa animation ile kama unavyoona na imepewa namba 2. Lakini pia nitakuja tena nita select hii, nitakuja Animation Painter, nitakuja katika hii text box yangu ya pili ya U, nita click, itakuwa tayari imeshapewa nayo animation kama iliyo katika hii object tulioitumia kwa ajili ya kuclick katika hii Animation Painter na kupaint katika object ama text box hizi mbili. So hii itakuwa ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia Animation Painter. Nadhani utakuwa umenielewa namna gani ya kuweza kutumia Animation Painter. Utajaribu huko na kufanyia mazoezi na kuona effect ambayo inapatikana na vipi ambavyo itaweza kukurahisishia wewe katika ufanyaji wako wa kazi katika kuweka animations tofauti tofauti ndani ya hizo object zako katika presentation yako ambayo unakuwa umeandaa. Kwa hiyo asante sana katika kipengele hichi cha animation, nadhani tuishie hapa. Unaweza kupractice hizi animation nyingine kama unavyofahamu, siwezi kukufahamisha vitu vyote, just nakupa mwanga na wewe mwenyewe unatakiwa uweze kujiongeza na kuweza kupractice na kuangalia namna gani ambavyo zinafanya kazi hizi nyingine. Kama ukishindwa, nitakuja basi kukufahamisha, naomba uniambie katika comment, lakini wewe mwenyewe kwa hapa tulipojifunza una uwezo wa kupractice na kuweza kufanya nazo kazi hizi animation nyingine ambazo nilikuonesha huko awali ambazo hatukuweza kuzitumia. Ziko more powerful kama hii motion path imekuwa ikitumika kufanya vitu Vikubwa sana katika PowerPoint. Kwa unaweza kupractice, ukaweza kuangalia baadhi ya reference, baadhi ya video online, the way ambavyo wanazitumia hizi na kutengeneza vitu ambavyo unique na vitu ambavyo viko more attractive katika PowerPoint. So asante sana, tukutane katika video ijayo. Like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Usikose video ijayo, kuna kitu kingine ambacho ni muhimu tutakuja kujifunza katika application hii ya PowerPoint. Asante sana.